Nkuulize wewe ulikuwa unaangalia?
Mi performance it was good kwa upande wangu mimi.
Nashukuru.
Lakini wakati hujapanda tu ilipopigwa tu ile beat nilisikia watu wote wanaitika.
Yeah.
Ni kitu ambacho ulitegemea kwa Bagamoyo. Kwa mikoa mingine Malume imekuwa kawaida. Yaani Malume kusikia vibe Dodoma, kusikia Mwanza, Tabora na nini, huku ni Pwani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni kitu ambacho uli imagine.
Kikweli mikoa kama Bagamoyo, Lindi, hizo ni sehemu ambazo na nimeenda mara chache. Bagamoyo nilikuja 2019. Kwa hiyo nimerudi tena 2022. Kwa hiyo ni sehemu ambazo nakuwa najaribu kuona je, progress zangu ninavyofanya kazi. Mara ya mwisho nilipata response gani? Inayofuata napata response gani? Inaonekana hizi sehemu singeli inafanya vizuri zaidi. Umeelewa? So ku come up na show up ya hip hop kama vile, alafu kuona crowd reaction imenipa nguvu, umeelewa? Kwa hiyo inaonyesha kabisa core base ya hip hop inazidi kuongezeka. Kwa hiyo kwangu mimi yani kama umeona show ilikuwa nzuri au sio bwana, na mimi nimefurahi the way nilivyo interact na watu, nilivyo communicate nao, nilivyoongea nao na wakanielewa. Kwa hiyo kwangu mimi nashukuru Mungu kila siku maendeleo yanavyozidi kusogea.
Saa kwa upande wangu mimi sijazoea kumuona Malume akiwa mtu wa kuongea sana.
Yeah.
Kama mimi naweza sana kama wasanii wengine ambao tunaona wanafanya kwenye ngoma zao.
Ndio. Ndio.
Lakini uwezo una determine wewe ni nani.
Ndio.
Unapokuwa sehemu huwaga unajitofautisha na watu wengine kwamba mimi ni Malume, wewe ni wewe.
Yeah. Yeah.
Ni kitu gani ambacho tunakizingatia kuseti standard?
Kwanza kwenye kama artist lazima ujue kabisa kwamba we artist you need to be unique. Umeelewa? Kitu chako kisifanane na mtu mwingine. Kwa hiyo ndio maana kuona naweza Malume anaweza kaa yuko anaongozana na watu wengi, akawa yuko ame match up na Billnass na Young Killer na Country Wizzy na Lunya. Umeelewa? So kuna interaction ya kufanana kwa kazi kwa sababu kila mtu ana kitu chake. Kwa hiyo kwangu mimi ninapokuwa na kitu unique tayari hiyo inani differentiate na watu wengine. Standard inajitengeneza kutokana na kazi. Kwa kuna muda mwingine naacha kazi iongee mbele zaidi kwa sababu naona inaingia watu zaidi kuliko maneno ambayo yakiingia watu kuliko kazi, kwa sababu sometimes unaweza kuongea kitu watu wakaondoka na ulichoongea wasisikize hata ile kazi ambayo umeifanya.
Yeah. For sure.
Kwa kwangu mimi naamini muziki unaongea zaidi, na mara nyingi nimekuwa na content hivyo ambazo maybe za mapenzi au content nyingine ambazo zinahusiana na mitaa, umeelewa? Na kuna muda ni kama kujisifia najisifia, umeelewa? Kwa hiyo yeah, hiyo ni tamaduni kwenye hip hop, yeah. Yeah man.
Bana Malume, kila vijana ambao wanakuja kwenye generation hii ya kurap, sio vizuri kuwataja majina, lakini kwenye mstari wao wa kwanza, wa pili, wa tatu utasikia wanamdiss Malume, utamsikia wanamdiss Lunya, utasikia wanamdiss Country.
Yeah. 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 Yeah.
Unahisi ni the way ya wao kufika pale ambapo wanataka kufika?
Mimi nafikiri kwanza swala la kudiss Moni labda Lunya Kanti ni kwa sababu sisi tumecreate kitu chetu cha tofauti. Ni new school hip hop ambayo umeweza kusema imeweza kupenya mpaka kufika kwenye kufanya biashara. Na wakati muziki wa trap unaanza, watu wengi walikuwa wanaukosoa wakiamini kwamba hauwezi kufanya biashara, hauwezi kufika mbali. Umeelewa? So ilikuwa inaamini kwamba muziki wa trap pengine hauna uandishi mzuri. Umeelewa? Wanaita mambo rap, yani kwamba marapa fulani mawaki, labda swaga nyingi, umeelewa, na vitu vingine kama hivyo. So hiyo nafikiri tulivyo prove wrong watu, so inakuwa inaendelea kukeep. So kwa kitu kinacho trend unaona ndio hicho, inabidi sasa ukikosoe ili angalau uweze kusikika. Kwa hiyo hiyo ipo kwenye kila sehemu. Kwa hiyo mimi sishangai mtu labda kunidiss, umeelewa? Wengine wananidiss lakini pia bado sometimes nakuja nafanya nao kazi. Baadaye
Unajua kabisa.
wanataka tena kufanya na mimi kazi na tunafanya kazi, na baadaye wenyewe wanajiprove wrong kwamba walichokuwa wanafanya sio sawa, kwa sababu ukiongelea kwenye uandishi, umeelewa, Moni ni kitu kingine. Ukiongelea kwenye kuchagua beat, ukiongelea kwenye hip hop, mimi mtu ambaye nimebase kwenye hip hop ngumu, kuja kwenye trap mpaka kwenye kuimba. Kwa hiyo ninapokuwa nimepenya labda nyimbo yangu ya kuimba imehit, haina sababu ya mtu wa hip hop kunidiss kwa sababu pengine nimehit kwenye nyimbo ya kuimba. Hiyo ni art. Uwanja ni mpana, mimi nafanya kitu ambacho kitasababisha career yangu izidi kufika mbali. Yeah.
Ni mwana hip hop aina gani ambayo huwezi kulona naye? Kisha kuwa na tabia fulani.
Mimi kikweli siwezi kubagua mimi kikweli, lakini mimi always niko mwenyewe, lakini na washikaji wengi. Kwa hiyo nawekana mipaka na washikaji zangu, kila mtu ana tabia zake. Kwa hiyo kuna muda tunakuwa kuna mipaka ambayo inatusababisha, inatusaidia kuwa kuto interact, kutolumbana. Kwa hiyo kwangu mimi na mipaka na naishi kwa upendo, umeelewa? Kwa hiyo haijalishi muziki gani unafanya.
Mimi nakubali lifestyle yako. Wewe ni nigga fulani hivi ambaye huna mambo mengi.
Yeah.
Lakini kuna kipindi nilikuwa nasikia kama unamdisi Fred na nini, Fred Vunja Bei. Ilikuwaje ile na sio kawaida yako? Na kila mtu akuamini ambacho Moni anafanya.
Mimi sijawahi kumdiss Fred Vunja Bei wala Frank Knows wala nani, umeelewa?
Uzalonya.
Hii hip hop community ukisikiza line zangu unaweza kuona watu wanadisia watu kibao, umeelewa? Ko movement ambayo labda mimi nimeapproach au nimemuaddress mtu kutokana labda ame cross line au kutokana na situation ambayo inaendelea kwenye mitandao, umeelewa? Hiyo ni tamaduni, inabidi usikilize, ufuatilie kwa kina what's going on, umeelewa? Lakini sijawahi kutumia muda wangu kusema labda namdiss mtu au namdiss my brother au nawadisi my brother fulani ambao tuko town tunaishi tunafanya tuko kwenye same industry. Kwa hiyo lakini when you cross the line au sio bwana, Moni anaweza kuja na punchline ambayo ita make headline na akafanya biashara. Sipo kwenye kudiss tu kwa ajili ya kutafuta kiki. Sasa naweza nikatengeneza kitu ambacho nika express feelings zangu mimi kutokana na kitu situation fulani iliyonitokea na nikafanya biashara. Kwa hiyo mimi nachukulia kama talent kwamba hata kama wewe umenizingua ila mimi naweza nisikuzingue. Ila nikapata mstari ambao unachekesha kutokana na ulivyonizingua, alafu mimi nikafurahisha jamii nikafanya biashara. Ama.
Tukizungumzia Domtown, si ndio? Tunaona sura ya Moni. Watu wengi wanajivunia wewe. Wasanii wengi wa Dodoma wanajivunia wewe na wewe umekuwa kama icon. Tukisema tafutia wasanii wawili watatu wa Dodoma, wa kwanza atakuwa Moni. Tayari tushaandaa mipango sasa labda ya kutengeneza lebo kwa ajili ya kuinua vipaji vya vijana wengine kutokea Dodoma.
Swala la lebo nafikiri kwanza linaanza kwenye studio. Huwezi kuwa na lebo afu wasanii hamna sehemu ambayo wanaweza kuwasaidia kurekodi. Sasa mimi watu wengi ambao wananicheki niwasaidie watu wa hip hop na mimi watu wa rap ni watu ambao sorry, ni watu ambao wana shida sana pengine kurekodi, yani ule mwanzo wa kuisikia sanaa yao. Na hicho kitu ni studio. Kwa unapokuwa na studio tayari unakuwa una room ya kuweza kutafuta vipaji, kwa sababu at the end of the day utapata sehemu ambayo wanaweza kutengeneza ule mziki. Ule mziki ndo mali yenyewe, mali asili. Umeelewa? Kwa hiyo mali ghafi yenyewe. Kwa hiyo project ya kwanza ni kufungua studio. So inshallah watu waendelee kutusupport au sio bwana, very soon.
Inshallah.
And after that na DM nyingi na watu wengi ambao tayari nawajua ni wabaya, tutaendelea kuongea nao tujue jinsi tunafanya kazi na tuna introduce wasanii wangapi ndani ya muda gani. Lakini for the meantime tunaendelea kusupport movement zinazoendelea, lakini studio itakuja very soon, pengine Mungu akijalia mwakani mapema. Yeah.
Kwenye macho yetu tunaona Moni aishaitendea kila kitu Dodoma.
Yeah.
Kwenye macho yetu sisi tunaona Moni aishaitendea haki Dodoma.
Yeah, man.
Kwa upande wako unahisi Dodoma kitu gani inakudai?
Yeah. Nafikiri Dodoma inaendelea tamasha kubwa.
Nakuelewa sasa.
Inaendelea tamasha kubwa. Umeelewa? Na Santuri ukiongelea album, umeelewa? Hivyo ni vitu ambavyo tunavifanyia kazi. Kwa hiyo it's been a while, ni muda mrefu tunafanya kazi lakini hatujawahi kufanya tamasha kubwa stadium, pengine sehemu ya uwanja ambao mamia na maelfu ya watu wa Dodoma watamiminika kusupport mtoto wa nyumbani kitu anachofanya. Na sitaki tu tuende kujaza uwanjani kwa kitu ambacho hakina mantiki, lakini naamini kwenye uzinduzi wa album tunaweza tukafanya hicho kitu kikubwa. Kwa hiyo kwangu mimi naamini ku host hiyo tamasha kubwa ambalo litakuwa linanihusisha mtoto wa home ndio kitu ambacho nataka kukifanya na nawishi kukifanya, na naomba Mwenyezi Mungu anijalie au sio bwana niweze kukifanikisha.
Ugumu uko wapi Moni kwenye kuandaa matamasha?
Sio, hamna ugumu, it's about ni muda ambao unafika, ni muda sahihi. Nilikuwa nifanya vizuri muda mrefu, lakini pengine sasa hivi nafanya vizuri zaidi. Umeelewa? Ningefanya kitu hicho mwaka juzi au mwaka jana, pengine singekuwa nguvu ambapo ningefanya hivi. Lakini ninapoendelea kufanya kazi naamini muda unapofika nazidi kuwa mkubwa siku baada ya siku. Kwa kwangu itakuwa mimi rahisi kufanya hicho kitu. Kwa hiyo na ni muda, ni swala la muda na uvumilivu. Yeah man.
Sawa. Kwani swala la mwisho bwana, nisikuchoshe.
Yeah man.
Kitu gani ambacho kinakufanya una maintain tangu enzi hizo mpaka tumekuja kuintroduce jina Malume?
Yeah.
Imekuwa big brand. Yaani ukizungumzia Malume mtu anaona sura ya Moni.
Yeah. Yeah man.
Kitu gani ambacho tunakifanya tuna maintain standard mpaka leo Malume akipanda tu anajua kuna msanii kapanda, sio mchekeshaji?
Yeah. Mi nafikiri kama kijana au artist, ukishajijua wewe ni artist, lazima ujue kitu gani kinachokusababisha ukawa artist, kama ni rap au kuimba. Kama ni kurap au kuimba, hicho ndio kitu cha kukiendeleza, especially kwenye rap music, umeelewa? Najua watu wengi wanataka kunifanyia interview, pengine kama awali usingekuwa na attention ya kufanya interview, lakini kwa sababu ya career yangu ninayofanya, kwa sababu napata hiyo attention. Kwa hiyo ni kazi. Kwa hiyo najitahidi kuomba Mungu zaidi niendelee kufanya kazi kwa bidii, umeelewa? Niendelee kuhakikisha mindset yangu ipo kwenye kufanya kazi na kuinvest na kuendelea kupiga hatua ambazo siku za nyuma sikupiga. Kwa hiyo unapozidi kupiga hatua ndo unakuwa una maintain na unafanya vitu vizuri zaidi. Kwa hiyo Kwangu mimi na ni swala la kuwa patient, kwa sababu huwezi kujua Mungu anakupangia nini, lakini ni swala la kuomba Mungu kuendelea kwamba mentality yako iendelee kuwa inafanya kazi kila siku. Kwa hiyo hiyo ndio inasababisha utaendelea ku maintain, lakini pengine labda ikifika muda unapata pesa, labda starehe zikizidi, au ukajitoa kwenye mchezo kama hivyo, ukaacha kurekodi, ukaacha kufanya kazi, ukaacha kushirikiana na watu, hiyo pengine inaweza kukutoa mchezoni.
Kuelewa.
Kwa hiyo kwangu mimi naamini as long as ni muziki maisha yako, kwa kujiendeleza humo humo kwenye muziki kila siku.
Haina noma brother.
Asanteni sana. One love.